Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Wakati mwingine tunaona kama haituhusu, lakini hawa watoto wanaishi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nipo hapa Madale Container, lakini na ofisi nyingine kule Kisanga Madale kwa ajili ya wakina mama wanaopita kwenye mazingira magumu, kuwapatia mikopo midogo midogo kuendesha maisha, kuanzisha biashara ndogo ndogo. Lakini pia nina ofisi nyingine ambayo najenga center ile Hananja Compassion Foundation, taasisi ambayo nimeisajili tayari kama sober house kwa ajili ya nakwenda kufanya kazi mbalimbali kwa ajili ya vijana ambao wameingia kwenye dawa za kulevya. Kuna njia mbalimbali za kuwahudumia, wengine methadone, wengine sober house, lakini wengine wakati mwingine mazungumzo ya upendo. Mtu ukimpenda anaweza kupona katika matatizo ambayo anayo. Sisi tunawashutumu, tunawalaumu, tunasema nao vibaya, lakini hawakupenda kuingia huko. Ni mihemuko ya ujana, ni tabia za umri, mazingira, kukosa kazi, vitu vingi, malezi wakati mwingine ya uchungu na maumivu ya upande mmoja, ya kujeruhiwa kwenye maisha. Kwa hiyo wameingia huko. Leo tumekutana hapa na nimetembelewa na wageni pia kwa ajili ya mgahawa wetu ambao tuliuanzisha unaoitwa UGALI JELO MBOGA KWENU, kwamba unakuja na mboga yako ugali 500 na unaanza kula ugali hapa saa 1 asubuhi. Na lengo la mgahawa huu ni mahali ambapo tunaweza kukutana. Hatuwezi kukutana mahali kokote barabarani, lazima tuwe na kituo maalum. Na hapa nia yetu ni kusema nao vijana hawa walioingia kwenye dawa za kulevya na wale ambao hawajaingia, wanaopita kwenye makundi maalum ya mateso na wale ambao bado wanaweza wakaingia huko. Hawa ni watoto wetu, hawa tuwajali. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani yake kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Na umri wa ujana ni umri wa maswali ya maisha. Kwa hiyo tuko hapa leo pia kwa ajili ya chakula cha safari ya kupiga hatua. Leo tumepiga chakula bure, watu watakula bure, nyama, maharage na nini bure kabisa. Na tutafanya hivi kila mara mbili kwa mwezi, chakula cha safari cha kupiga hatua. Tuone kama kuna hatua, tutazungumza ili tujue kama kuna hatua ambayo watu wamepiga kutoka moja kwenda nyingine. Kama alikuwa anatumia misumari 10 kwa siku ya ngada, ngada tafsiri yake unga, misumari 10 ya bangi, kete 10. Kwa hiyo tunaweza kupunguza, tukatengeneza program pia. Tukasema tunatengeneza program ya siku 42. Tunakwenda 42, siku 21, siku 14, siku 7, apunguze misumari. Wakati mwingine misumari tafsiri yake apunguze kete. Tafsiri nyingine kwamba haiwezekani kuacha ghafla, inatakiwa kuacha wakati mwingine taratibu. Wako wanaweza kuacha ghafla, wapo ambao wanaweza kuacha taratibu kwa kukomboa fikra yao. Kwa hiyo tunawapatia nguo, watu wanaleta nguo, tunawapatia nguo, tunauzia bei rahisi, lakini pia tunawapatia chakula. Kama kuna fedha kidogo kwa ajili ya kujikimu na mtu mwenye magonjwa nawapatia kidogo kwa ajili ya chakula. Na watu wakati wananilaumu, kwa nini unawapa fedha? Hawezi kukupenda mtu kwa maneno tu duniani. Hata Yesu hakutupenda kwa maneno, alijitoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ingeishia maneno tu hapo, sio upendo. Hata akamtoa. Ukiona mchumba anakuchumbia akutumia hata vocha jerojero, hakupendi, hakutunzi. Kwa hiyo upendo ni matendo. Katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wadogo msipende kwa neno, pendeni kwa tendo na kweli. Mwite mkeo majina yote, honey, sweet, darling, sugar, bread, blanketi, umnunulie nguo, haisaidii kitu. Upendo na matendo. Anasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Angeishia hapo, sio upendo, hata akajitoa. Kwa hiyo huwezi watu wakakupenda kwa maneno. Watu wa dunia wamesema hapendwi mtu, japokuwa sio tafsiri nzuri kwetu, lakini ndio uhalisia ujue. Ndio nakataa uhalisia. Lazima ufanye jambo kwa mtu ndio anakupenda. Hata Yesu hakutupenda kwa maneno, alitupenda kwa kujitoa. Kwa hiyo wakati mwingine tunajitoa. Mnaweza kuwapatia hata fedha, akiumwa unashiriki kwenye kutibiwa, akikamatwa kwa mambo madogo madogo utashiriki kwenda kumtoa. Wana misiba, nashiriki hata asubuhi nimeshiriki kwenye misiba huko, unapeleka vitu, unanunua, unapeleka vitu. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kusaidia jamii, hatukuumbwa kwa ajili ya kwetu tu. Ndio maana sala ya Bwana sala bora duniani. Yesu anasema baba yetu uliye mbinguni, hasemi baba yangu. Kuna watu siku hizi Mungu anambinafsisha, wanamfanya wa kwao. Mungu wa Hananja, hakuna Mungu wa Hananja, baba yetu wote. Yesu amesema baba yetu uliye mbinguni, si Mungu wa fulani, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili leo ya chakula cha hatua, ya chakula cha safari. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Zaburi ya 37 mstari wa 31. Mungu anaimarisha hatua zetu. Kwa hiyo tunafanya hivi na tunaijulisha jamii kwamba ishiriki kwenye jambo hili. Namshukuru Mungu, vyombo vya habari vimenisaidia. Lakini pia namshukuru Mungu, vijana wanapiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Namshukuru Mungu, jamii inashiriki, hata walionitembelea leo kwa nguo na vitu mbalimbali, lakini pia kwa mazungumzo na kuwatia moyo.
Tunasonga mbele. Namshukuru Jimmy, naishukuru Clouds, imenisaidia sana kupiga hatua na vyombo mbalimbali vya habari. Mungu atusaidie. Na tupo hapa, wengine wanakukashifu wanasema mzee huyu bwana mbona anazungumza kama amejiunga na bando, amejiunga na bange, amejiunga na ngada. Wakati watu wengine wanahubiri kule makanisani hawapumziki wala hawasemi. Ukisaidia jamii hii ambayo haina sadaka, haina hela, unalaumiwa. Unaonekana umejiunga na bando. Ita uitavyo ndio mtazamo wako. Mimi niko hapa kwa ajili ya jamii. Hatukuumbwa kwa ajili yetu. Tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Tanzania bila dawa ya kulevya inawezekana. Hawa ni watoto wetu. Hawa wametoka kwenye matumbo ya wanawake walioumia. Hakuna mwanamke aliyetaka mwanawe haribikiwe.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ringo. Mchungaji Hananja nimemfahamu kwa miaka kadhaa iliyopita, na pia huduma anayojishughulisha nayo ninaifahamu. Tunauona wito ambao Mungu ameweka ndani yake, lakini pia tunauona utayari ambao amekuwa nao, kwa sababu yeye amekwenda kugusa maeneo ambayo ukija kwenye neno la Mungu kanisa linatakiwa kufika huku, lakini kuna wakati tunaona kama ni ngumu. Mchungaji Mungu amempa neema ya kuliona hilo katika taswira ngumu zaidi, kwa sababu ameweza kutuonyesha kwamba hakuna tumbo ambalo lilibeba mtoto alafu mama anatamani kuona mtoto anaishia katika maumivu, mateso na mahangaiko. Lakini tunapokuwa kwenye dunia tunakutana na vitu vingi ambavyo wakati mwingine hata mtu anapojaribu kuviacha au anapojaribu kutoka ikashindikana, badala ya watu kujiuliza ni namna gani atasaidika, jamii nayo imekuwa sehemu ya kumshambulia. Lakini mchungaji ametuonyesha inawezekana, kwa sababu ni kitu amekifanya sio kwa mwaka mmoja au kwa miaka miwili, ni kitu ambacho amekifanya akiwa ndani ya kanisa, lakini hata baada ya yeye kustaafu bado ameendelea nacho, na ametuonyesha kwamba inawezekana kuwa mchungaji usiye na mipaka, kwa maana ya huduma, kwamba kola haiondoki shingoni, lakini ile huduma ambayo Mungu amekuitia inaendelea kuishi na wewe popote uliko. Ameongea neno ambalo ukidijia kirahisi utaliona ni la kawaida. Anasema wenye nguvu tuubebe udhaifu wa hao wasio na nguvu. Udhaifu unaweza usionekane kwa namna ya kawaida, kwamba mtu kuingia kwenye tabia fulani inaweza isionekane ni udhaifu, watu wakaihukumu tabia, lakini kitendo cha ile tabia kumzidi nguvu tayari ni udhaifu. Na tunajua ule udhaifu hawezi kuuacha kwa yeye mwenyewe kupambana nao, anahitaji msaada ili kutoka kwenye ile hali. Chochote ambacho unaona unaweza ukakitoa kama sehemu ya kuwachangia ndugu zetu hawa, labda ni fedha zikanunue nguo, labda ni nguo ambazo unaweza kuzileta kama nguo ama mavazi yoyote ambayo unaona yanaweza kafika kwenye kituo hiki kwa ajili ya kuisapoti huduma ya mtumishi na haya yanayoendelea, basi tunakukaribisha pia, kwa sababu milango iko wazi kama mwenyewe mchungaji anavyosema. Lakini pia ukipata kibali, karibu. Ugali ni jero, mboga uje nayo, hawakupangia aina ya mboga. Asante.
Chomoza, a hub of hope.